Nashtuka kama huyo mke wa kwanza na mtoto mmoja, maisha yamekuwa magumu kiasi hiki.
Shekhe, kuna watu wana wake watatu, wake watatu, wake wanne, na maisha yanakwenda. Wanakula ugali, wanakula ugali, wanakula mlenda. Eh? Na maisha yanakwenda. Shekhe, wewe kidogo at least una maisha mazuri, unakula nyama, unakula samaki. Ushinde kufanya mathna wa thulatha wa albatina. Shekhe, wewe mke wa pili.
Shehe,
Ndio ushauri wangu. Kama uko tayari kupokea ushauri wangu, ushauri wangu ni huo. Oa mke wa pili na utanifuata baada ya miezi 6 au mwaka mmoja utakuja kuniambia.
shehe, mimi nitafanya hivyo kwa heshima jinsi tunavyoheshimiana na ushauri wako lazima niutekeleze.
Naam. Kwa kama utachemka sehemu zingine kwenda kutafuta mke, nifuate mimi shekhe wangu tufanye jimaa hiyo.
Shukrani sana. Mimi nimekuelewa shehe.
Inshallah. Naomba nikimbie, kuna sehemu nataka nipige dua kule.
Sawa sawa.
Toa siara.
Shukrani sana. Inshallah, karibu sana.
Al Habibu Smait.
Ah, wow.
Salamu alaikum mama.
Welcome sir.
Heri.
Heri.
Mwajisikiaje na hali?
Najisikia vizuri, karibu.
Ndio. Shukrani. Habari za hapa?
Nzuri.
Ndio.
Niko hapo nafuafua.
Ndio. Ndio, vizuri. Ndio, kuna jambo mke wangu nataka nikueleze.
Inaweza kwa sababu mimi ni mkeo, lakini sio ya kumwasi Mwenyezi Mungu.
Hata usijali, jambo la heri. Mimi bwana nataka nikuongeze mwenzio.
Unaweza kuongeza mke wa pili mume wangu?
Ndio maana yake. Hivi karibuni naongeza mke wa pili.
Itakuwa ni vizuri. Lakini hiyo ni suna tu, Mwenyezi Mungu atujalie katika maisha yetu, lakini tuwe haki sawa kwa wote. Usipende sana kupendelea pendelea.
Hapana, mimi haki zenu nitawapa.
Okay, poa.
Maana kama riziki yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie katika maisha yetu. Nimefurahi sana.
Inshallah.
Haya.
Shukrani.
Haya, niko.
Nashukuru sana kwa kuniruhusu kuongeza mke wako.
Okay, poa mume wangu.
Ah, mimi niko ndani.
Sio ile nyumba uliokuwa unakaa kule, nyumba kama Pagara bwana. Eh? Unatakiwa ukae nyumba kama hii.
Kweli. Ndio.
Au sio bwana?
Mm.
Yeah. Kitu kingine labda nachotaka nikushauri.
Yeah.
Hebu jaribu kushauriana na Ndugu yako yule bwana Hassan, eh? Yeah. Hebu jaribu kumshauri basi na yeye aweze kujiunga na sisi. Sisi tunataka na yeye kidogo awe kama wewe. Yeah, yaani hawe na maisha mazuri, sio maisha anayoishi yale bwana, eh?
Ah. Yaani hilo mbona jambo zuri? Mkubwa pale akikubali.
Yeah.
Hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana bwana.
Mimi nafikiri hilo jambo halina shida. Kuhusu sisi kuridhia, hilo jambo halina shida. Wewe mlete, sisi tutamfanyia procedure za kujiunga na sisi na mambo yake yatakaa vizuri.
Basi sawa.
Sawa bwana.
Asante. Pia ile pale ni gari yangu.
Oh.
Alafu kuna gari yangu moja ametoka nayo mke wangu. Alafu ile gari ya pili tumempatia mama mkwe ambao mke wangu anapenda kutumia. Pia nimeagiza gari nzuri sana kwa ajili ya mke wangu.
Yeah, hongera sana.
Unajua lazima nimtunze.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Sijui mazingira umeyapenda labda.
Ndio, nimeyapenda, ni mazuri.
Ndio.
Bi mkubwa yuko wapi?
Yuko chumbani anakuangalia sehemu ya kupumzika kwa chumba chako basi. Karibu. Vipi mazingira labda?
Ni mazuri.
Ndio, ndio. Karibu sana, hongera sana.
Asante.
Karibu sana.
Mwenzangu, maisha magumu, mume wetu hana kazi, yaani tupo tupo tu.
Ina maana wewe dada yangu huna ujuzi wote ukautumia kupata riziki?
Sina ujuzi wowote, nipo tu.
Sasa dada yangu, sisi kwetu maisha yetu tunaendesha kwa kupika vitafunio kama vitumbua, mandazi, chapati na vitu vingi tu.
Ina maana unafahamu kupika vitafunio?
Tena namshukuru Mungu, mamangu alinifundisha toka utotoni, nafahamu vizuri sana.
Mwenzangu sikufichi, sifahamu kupika vitafunio.
Sasa dada yangu, jikomboe na hii hali. Unaonaje tukiwa tunapika hivyo vitafunio, tuwe tunauza?
Umeongea jambo la muhimu sana. Nakushukuru kwa hilo. Niko tayari kuwa na wewe.
Basi leo akija mume wetu, tukae naye tumweleze. Akikubali, mimi nipo tayari hata kesho niende kwa mama nikamwombe mtaji, vifaa pia atanipatia.
Itakuwa ni vizuri mume wetu akija, akikubali tutakuwa wote. Nitafurahi sana maana huku mtaani kwetu hawana vitafunio, maana wanapata tabu sana.
Tena namshukuru Mungu, anagawa riziki kila mtu kwa muda wake.
Kwa Chambe, fika kwa Chambe.
Kuona imani Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tu, tutafanikiwa na sisi maisha yetu
Chukua kadi.
Inshallah, Mungu atakubariki.
sana. Kubwa ni uzima na kumuomba majukumu yetu ziwepo kwenye kazi.
Ni kweli.
Mazuri.
Unapenda? Najua ni mara yako ya kwanza kufika hapa nyumbani kwangu, sababu mara nyingi unanisikia sikia tu.
Ndio. Ni kweli mdogo wangu. Ndio nimeitikia wito wako mdogo wangu, na hebu nieleze.
Unajua ndugu yangu Hassan, nakupenda sana na mimi napenda uwe na maisha mazuri kama nilio nayo mimi, na inawezekana ukiamua.
Ndio. Ala akipenda siku na mimi nitafanikiwa na si vinginevyo.
Unachelewa eh? Ipo njia rahisi ya wewe kuweza kupata mali kwa muda mfupi tu, unakuwa tajiri kama mimi.
Unajua mdogo wangu mimi sikuelewi. Hebu niweke wazi nielewe. Sikuelewi kabisa. Una maana gani?
Kuna njia rahisi ambayo wewe unaweza ukafanya na ukatajirika.
Ina maana unamaanisha kwamba nataka niende katika nguvu za kishetani ndio nipate mali?